Tutajiuliza tumeweka kiasi gani kwa Profesa Hamo, tumeweka kiasi gani cha pesa kwenye investment nzima mpaka hii show inakwenda kufanyika.
Hakunaga tabia njema ya kukaa na kuanza kutangaza tumelipa kiasi hichi cha fedha, kwa sababu hiyo
TRA, TRA na KRA pia wananisikiza bana. Kwani huyu ametumwa? Nitalipa tu ushuru, nitalipa. Lakini sio tu waliambia
yes. Lakini sio kwamba uanze kumsimulia maneno, lakini kiuhalisia, niseme tu wazi, ni show ghali. Ni show ghali na ni show ambayo ina nguvu kubwa kwa East Africa, na mimi naendelea kushukuru sana support ya Watanzania kwa Seven Comedy kwa nguvu kubwa ambao wanaionyesha kutusupport, so that why tunaweza kuwaletea watu ambao wako kwenye level ya juu. Tungeweza kuchukua mchekeshaji yoyote Kenya ambaye ni mdogo mdogo, wako wengi pale ma underground, lakini tumechukua pale juu kwa sababu watu wa Tanzania wanataka mtu ambaye yuko kwenye level za juu. That's why tumeleta mashine Professor Hamo, ambao tunasemaga Mungu ni mwema.
kila wakati.
Na kwa sababu show zinafanyika sana ni nyingi, mtu atajiuliza kwa nini hii ni ndoa.
Yeah. Ndoa edition.
Yes.
Tumefanya ndoa edition kwa sababu tunataka tuone watu couples zikija kuja kucheka kwa pamoja. Tunataka tuone mtu akitoka na familia yake. Tumekuwa tumeona watu wanatoka zaidi na michepuko kuja kwenye show za comedy. Tunataka tuone sasa mtu na mke wake wanakuja kuja kuona show ya uchekeshaji, wacheke, wafurahi, wasikize mziki, wanywe, wa enjoy. That is tumeita ndoa edition. Michepuko tunajua hali kivyo vyote. Kuna kwenye msafara wa kenge, sijui ndo mamba na kenge wamo au sio? Zile kenge lazima zitakuwemo humo katikati hapo.
Hivi hapo kwa mchipuko ndio umenipita kidogo. Wewe
Mchepuko ni side chick.
Oh, side chick. Nairobi kuna baridi, kuna tear gas. Vitu viwili, vitu zinaendana. Bro, kazi ni nyingi kule.
Yes. Bwana, tayari tumempokea Profesa Hamo kwa ajili ya show siku ya Ijumaa tarehe 26 pale Mlimani City.
Yes.
Tumeshakubaliana kwamba Watanzania wote tutakutana pale kwa ajili ya kupata burudani ya mchekeshaji namba 1 East Africa, Hamo. Tunakubaliana hivyo.
Mungu ni mwema.
Tukiwa na mchekeshaji namba 1 Tanzania, Saidi Saidi.
Saidi.
Tukiwa na female baddest Neila, au sio bwana? Ndio maana ya ndoa edition, au sio bwana?
Ndio hii. Yaani,
Hao ndo wanaoana. Kwa hiyo
Sasa profesa, Tanzania hakuna kuandamana, mama anaupiga mwingi, maandamano yako na heka heka zenu acha Nairobi.
Presiding Bishop. Yeye mwenyewe Suluhu.
Yeah.
Ameshamaliza.
Sawa, tuambie sababu ya kumleta
Okay. Watanzania wako tayari kwa ajili ya burudani yako.
Mungu ni mwema.
Nchi inakukubali.
Asante bana.
Nchi
Tanzania. Tanzania oe.
pole na mabomu ya
Yani tena nimekuja holiday.
Gen Z. Hii ni holiday.
Hii ni holiday. Nairobi kuna baridi, kuna tear gas. Vitu viwili, vitu zinaendana. Bro, kazi ni nyingi kule.
Yes. Bwana, tayari tumempokea Profesa Hamo kwa ajili ya show siku ya Ijumaa tarehe 26 pale Mlimani City.
Yes.
Tumeshakubaliana kwamba Watanzania wote tutakutana pale kwa ajili ya kupata burudani ya mchekeshaji namba 1 East Africa, Hamo. Tunakubaliana hivyo.
Mungu ni mwema.
Tukiwa na mchekeshaji namba 1 Tanzania, Saidi Saidi.
Saidi.
Tukiwa na female baddest Neila, au sio bwana? Ndio maana ya ndoa edition, au sio bwana?
Ndio hii. Yaani,
Hao ndo wanaoana. Kwa hiyo
Sasa profesa, Tanzania hakuna kuandamana, mama anaupiga mwingi, maandamano yako na heka heka zenu acha Nairobi.
Presiding Bishop. Yeye mwenyewe Suluhu.
Amua leo anaita watu Ikulu wanakula bila ugomvi.
Vipi tajiri?
Siasa, siasa bila ugomvi.
Yaani huku mama anaamua tu leo tuwaita Ikulu tunakula bila kuandamana.
Kwamba ni starehe tu.
Huko ni raha tupu.
The power is in the name. Hizo jina. Nimesikia speaker ni
Tulia.
Waziri anaitwa Majaliwa.
Yaani hata ukileta ujinga unaambiwa chini. Tulia mama, tulia.
Spika anaitwa Tulia, waziri anaitwa Majaliwa, alafu rais anaitwa Suluhu.
Majaliwa.
Alafu Vice President anaitwa Mipango.
Watanzania wanalipa kidogo kidogo. Sasa lazima uje ukague hayo maeneo ambayo unawaelekeza Watanzania waje wakope simu ni maeneo sahihi. Hapa nyuma yangu lipo duka kubwa ambalo lina simu za kila aina. Tutaingia wote kwa pamoja, twende tukaone namna ambavyo Mandas Store wanawasaidia Watanzania kupata simu original, lakini wanalipa Watanzania kidogo kidogo, na watachagua wenyewe Watanzania, watalipa kila wiki, kila mwezi Kwa miezi 6 au mwaka. Hapa kuna simu za kila aina.
Yes.
Naomba uniambie simu gani ambazo zinatoka zaidi, Watanzania wanapenda zaidi kuja kukopa hapa na wanalipa kidogo kidogo.
Of course ni brand zote ambazo ziko kwenye variety ya chini kidogo.
Yeah.
Tunaongelea kwenye 500,000 kushuka chini, ambao tuna Samsung, tuna Infinix, tuna Tecno, tuna Oppo, tuna Vivo, tuna Redmi na model zingine ambazo za chini namna hiyo. Kwa hiyo model zote zinatoka kwa wingi sana. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Makumbusho Plaza, lakini vile vile tunapatikana hapa Banana ambapo ni HQ, lakini vile vile tunapatikana Chanika. Mikoa mingine tuko Morogoro, Komoa pale Msamvu, lakini tunapatikana vile vile Tanga, Ngamiani sokoni, lakini tunapatikana Dodoma, Mwangaza Road pamoja na barabara 9 kwenye makutano pale. Ukienda Singida tuko maeneo ya Azam. Ukienda Mwanza tuko Daraja Masai pamoja na Igoma, lakini vile vile ukienda Kahama tuko mataa ya kupanda. Ukienda Katoro tupo Sweet Corner, lakini vile vile ukienda Iringa tuko Windini.
So mchezo.
Ukienda Njombe tunapatikana pale JD Road. Ukienda Makambako tuko Posta.
Okay.
Yes.
Muona, kwa hiyo kuna watu wengine walikuwa wanasema oh, hii huduma inapatikana Dar es Salaam peke yake, mpaka Makambako, Njombe, Iringa, Tanga, watu wote wa Mwanza, kila kona, Mandasi Store, Arusha pia.
Nazungumzia Arusha, tuko Mianzini pale.
Umeona bana.
Yes.
Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja wa Tanzania. Kutotumia smartphone ni kujitakia wewe mwenyewe, kwa sababu smartphone ziko hapa Mandasi Store, na njia pekee ya kukopa ni uwe na namba ya simu na namba ya NIDA. That enough, unakuwa umequalify kuweza kukopa simu Mandasi Store. Na mimi niseme wazi, nitaibeba Mandasi Store mabegani mwangu kwa mwaka mzima kuhakikisha kila Mtanzania anaijua hii fursa inayopatikana hapa. Au sio bwana? Si wewe umenyooka kwanza. Lakini huyu ni mdhamini, mmoja kati ya wadhamini wakuu wa show itakayofanyika Mlimani City tarehe 26, ambapo tunamleta Mkenya Profesa Hamo. Tunaenda kumpokea siku ya Jumatano airport asubuhi sana, anafika na ndege ya saa 1:30. Kwa tutakuwepo pale waandishi wa habari, lakini tunawakaribisha Watanzania wote waje Mlimani City siku ya tarehe 26. Kiingilio ni shilingi 50,000, VIP na kawaida ni 25,000. Njoo ucheke na Mkenya, lakini njoo ucheke na Watanzania, njoo ufurahie burudani ya muziki kutoka kwa wanamuziki wa hapa Tanzania. Tutakuwepo na Dayo ambaye tunajua mzee wa huu mwaka lakini tunaye Lord Music tutakuwepo naye, lakini tunaye binti anaitwa Gachi, tutakuwa nao wote pale Mlimani City siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 6 usiku tutakuwa tumefunga show. Karibuni sana. Haya machache ambayo tumeyaona hapa, waandishi wa habari mpate nafasi ya kuweza kuzunguka na kuona duka hili kubwa lililopo hapa Mandasi Store HQ Banana. Nina furaha, niseme wazi, nina furaha kubwa sana kufanya kazi na wewe. Umenyooka. Kwa ufupi ni kwamba kumekuwa na shida kwa watu kukata tiketi mpaka waje kwenye vituo au waende sehemu ambayo kuna mawakala. Sasa TCB ilichokifanya, imetengeneza mfumo ambao unaweza kukata tiketi ukiwa nyumbani kwako, ukachagua siti utakayokaa kwenye behewa lako ukiwa huko nyumbani kwako kitandani. Unachotaka kukifanya ni kitu kimoja, download app inaitwa TCB Popote. App ipo kwenye simu zenu za Android au iPhone. Download hiyo app. Ndani ya hiyo app kuna link ambayo ipo ya TRC ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenda kukata tiketi. Na ukidownload hiyo app utakachogharamika ni shilingi 1000 tu peke yake. Umeelewa vizuri? Na hiyo app itakufungulia akaunti moja kwa moja, na hiyo app utakuwa unaweza kuitumia kukatia tiketi hizi za SGR, lakini pia unaweza kuitumia kwa matumizi yako mengine, kununua luku, kununua vitu vyote ambavyo unaweza kuvifanya, malipo ya serikali unaweza kuyafanya kwa kupitia app. Lakini leo tunataka tuwaambie walichokifanya TCB ni kuunga mkono juhudi za Rais Samia mama yetu, kwa sababu yeye ameleta treni, lakini kukawa kuna kero ya namna watu kuweza kupata tiketi. Watu wakipata tiketi ni foleni, mara wakienda mara treni imejaa, mara nini. Lakini sasa utajua treni imejaa ukiwa nyumbani kwako. Lakini pia TCB walichokifanya kwa wale ambao hawana Android, hawawezi kukata tiketi wakiwa nyumbani, tuna mawakala zaidi ya 7,000. 7,000 Tanzania nzima mpaka vijijini. Treni inapita kijiji hapa, kijiji hapa, tupo mawakala wa TCB. Tunawashauri wa Tanzania kuanzia sasa hivi download app ya TCB Popote ili ukate tiketi ukiwa nyumbani kwako. Usihangaike kufunga foleni, usihangaike kwenda kuhangaika mara wakala sio amefunga. Hapana. Saa 8 usiku unaweza kukata tiketi, saa 7 mchana utakata tiketi, asubuhi utakata tiketi, ukiwa klabu utakata tiketi, ukiwa msibani utakata tiketi ya kwenda popote ambapo SGR inafanya kazi.